I'm doing the will of God
Ukisema ninatenda mapenzi ya Mungu
and not keeping his word,
na hautunzi neno lake,
so you are saying contrary to what you are saying you are doing.
kwa hiyo unasema kinyume na vile unatenda.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And for us to overcome it, we must go according to the will of God.
Na kwetu sisi kushinda, lazima tuenende kulingana na mapenzi ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
The people who are outside,
Watu walio nje,
some are so prayerful.
wengine ni watu waombaji.
Hallelujah.
Haleluya.
But their prayers are not heard.
Lakini maombi yao hayasikiwi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember, Muslims, they pray five times a day.
Kumbuka Waislamu wanaomba siku tano kwa siku, mara tano kwa siku.
Na ukienenda pale kwa Kwale ya Kagoto,
Na ukithii hali ya kwale ya Kagoto,
if there is a Muslim there,
kama kuna Muislamu huko
have prepared somewhere
ameandaa mahali
where he'll be going to pray Allah
mahali atakuwa akienda kumwomba Allah
those five times a day.
hizo mara tano kwa siku,
But the Lord does not hear their prayers.
lakini Bwana asikii maombi yao.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Why don't he hear their prayers?
Kwa nini asikii maombi yao?
Because no one comes to the Father
Maana hakuna ajaye kwa Baba
unless one passes unto the Lord Jesus.
ila tu mtu apitie kwa Bwana Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And because they don't take Jesus as the Lord,
Na kwa sababu hawamchukui Yesu kuwa Bwana,
their prayers is in vain.
maombi yao ni bure.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So it is not by doing so many things.
Kwa hiyo si kwa kufanya mambo mengi.
Hallelujah.
Haleluya.
And not doing as per the word of God.
Na kutotenda kulingana na neno la Mungu.
And not doing as per the word of God. And not doing,
Na kukosa kutenda kulingana na neno la Mungu.
if they do not according to the word of God,
Kama watatenda kulingana na neno la Mungu,
if they do not according to the word of God,
wakitenda kulingana na ambavyo si neno,
wakitenda nje na mapenzi ya Mungu,
wakitenda nje na mapenzi ya Mungu,
so they are doing their own will.
kwa hiyo wanatenda mapenzi yao.
Hallelujah.
Haleluya.
And if you do your own will,
Na ukitenda mapenzi yako, basi
then the Lord will not hear you.
Bwana hata kusikia.
We have heard the word of God spoken,
Tumesikia neno la Mungu limeneno,
a word of warning.
neno la kuonywa.
Hallelujah.
Haleluya.
Our sister has spoken,
Dada yetu amenena.
and he has said she was warned, and she said not her alone, but many were warned.
Anasema dada yetu alionywa, na sisi si yeye peke yake, lakini ni wengi wetu walionywa.
So we were all warned.
Kwa hiyo sote tulionywa.
Hallelujah.
Haleluya.
To keep the Sabbath day holy.
Kuitunza Sabato ikiwa takatifu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
It is not a day even to utter some other, to speak some other things
Si siku hata ya kunena maneno mengine
outside the kingdom.
nje na ufalme.
Hallelujah.
Haleluya.
It's not a day you speak about your business.
Si siku ambayo unanenea kuhusu biashara yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
It is not a day that you should speak about the prayer, the football player whom you like so much.
Si siku ya kunenea yule mchezaji wa mpira ambaye unampenda sana.
No, no, no.
Hapana, hapana, hapana.
It is a time for you to think what the Lord has done to you.
Ni wakati wako ufikirie kile Bwana amekutendea.
Hallelujah.
Haleluya.
Ni wakati wewe utafakari, Bwana alinitoa wapi na amenifikisha wapi.
Ni wakati wako kutafakari. Nĩ ihinda rĩa kwĩcũrania nĩkũ Ngai akũrutĩte na agagũkinyia.
Hallelujah.
Haleluya.
Na kama haujatoka si uanze leo.
Na angĩkorwo ndumĩte ndũkĩambĩrĩria ũmũthĩ.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
No Ngai ndanogete, no areterera wambĩrĩrie.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Nimesikia neno moja akasema
Ndaigua mwarĩ ũmwe wĩthĩtwo auga
tena, huu ni wakati ambao pia tunastahili tusimame,
atĩ rĩrĩ nĩ ihinda twagĩrĩire tũrũgame tweterere Mwathani.
tungoje Bwana. Hallelujah.
Haleluya.
Nilikuwa nasoma mahali pengine nikasikia kwamba huu ni wakati wa kutikizwa.
Ndĩrathomaga handũ hangĩ ndaigua rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwenyenye.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
When there is a shaking, hallelujah, there must be an earthquake.
Wakati kuna kutikiswa, haleluya, lazima kuwe na mtikiso wa ardhi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And when an earthquake comes,
Na wakati kutingizika huko kwa ardhi kumekuja,
inaweza fanya hata nyumba ambazo hazina msingi imara zipate ufa ama zibomoke.
no gũtũme nyũmba iria citarĩ mũthingi cimomoke kana cige mĩatũka.
Ndiposa tunaambiwa ni lazima tukumbuke tumejengwa wapi.
Nĩkĩo tũrerwo no nginya tũririkane nĩ ha twakĩtwo.
Paulo wakati mwingine akasema, kumbukeni mliyasikia maneno haya ya wokovu kutoka kwa nani?
Paulo handũ hangĩ akiuga ririkanai mwaiguire maũndũ maya ma ũhonokio kuma kũrĩ o.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Maana kuna wengine watakaokuja
Gũkorwo hena angĩ magoka
na wakuja kwao watakuja kuwapotosha wale ambao hawana msimamo katika injili ya kweli.
na gũka kwao rĩ, magoka nĩgetha matũme arĩa matarĩ na kĩrũgamo thĩinĩ wa mũthingi ũyũ wa ma more.
Kirugamo. Hallelujah.
Haleluya.
So it is for you now.
Kwa hiyo ni kwako wewe sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
To stand firm in the word of God.
Usimame thabiti kwa neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
It is for you now.
Ni kwako sasa wewe.
Hallelujah. To make up your mind.
Haleluya. Ufanye uamuzi.
Hallelujah.
Haleluya.
And you say, as Joshua said,
Useme kama vile Yoshua alisema
that me and my house, we shall serve the Lord.
kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. And this is not the first thing, the first time.
Haleluya. Na hii si mara ya kwanza.
Remember the time of Elijah.
Kumbuka wakati wa Eliya.
Hallelujah.
Haleluya.
Those who are opposing the truth.
Wale ambao walikuwa wanaupinga ukweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Those who are not on the side of the truth,
Wale ambao hawako upande wa ukweli.
hallelujah, they were ashamed.
Haleluya. Waliaibika.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
But the few who are on the side of God,
Lakini wachache ambao walikuwa upande wa Mungu.
hallelujah, the Lord did not leave them.
Haleluya. Bwana hakuwaacha.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah. If there is anything that can make me proud,
Haleluya. Kama kuna jambo ambalo linaweza nifanya niwe mwenye furaha, ni hili neno la Mungu.
it is the word of God. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Because if you stand as the word of God,
Maana kusimama kama mtu wa Mungu
as the word of God, hallelujah, the word will never fail you.
kulingana na neno la Mungu. Haleluya. Hilo neno halitawahi kukosesha.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah. The word shall fulfill everything.
Haleluya. Neno litatimiza kila kitu.
Hallelujah. As according to the plan of our God.
Haleluya. Kulingana na mipango ya Mungu wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
And our God has a good plan for each and every one of us.
Na Mungu wetu ana mipango mizuri kwa kila mmoja wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
What you need to do is to wait upon the Lord.
Kile ambacho unafaa kufanya ni kumngoja Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Where you see there is a mountain before you.
Mahali unaona kuna mlima mbele yako.
Hallelujah.
Haleluya.
What is a mountain in front of God?
Mlima ni nini mbele za Bwana?
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
You should say it is all possible.
Unasema yote, unafaa
You are supposed to say all things are possible.
useme yote yanawezekana.
Waiting upon Him who created you.
Ukimngoja yeye aliyekuumba.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name are down.
Yeye anawainua walio chini.
It is his work.
Hiyo ni kazi yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Those who are down, he uplifts them.
Walio chini yeye anawainua.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Even them, those people have been tired of them.
Hata wale ambao watu wamechokeshwa nao,
The Lord uplifts them
Bwana pia anawainua katika wakati wake.
in his time. Hallelujah.
Haleluya.
Because he is God.
Maana yeye ndiye Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah. He is the one who gave ears to those who are supposed to have an ear.
Haleluya. Yeye ndiye aliwapa masikio wale ambao wanafaa wawe wana masikio.
Hallelujah.
Haleluya.
He gave the disciples an ear to hear him.
Aliwapa wanafunzi wake masikio wamsikie yeye.
For he chose them knowing that they shall have that ear.
Maana aliwachagua akijua kwamba watakuwa na hilo sikio.
Hallelujah.
Haleluya.
For it was his will from the beginning
Maana ilikuwa ndiye mapenzi yake tangia mwanzo,
to have some who shall hear him
awe na wale ambao watamsikia
and those who shall not hear him.
na awe na wale ambao hawatamsikia,
But still he remained to be God.
na bado abaki kuwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
But the great joy is he has given us an ear to hear him.
Lakini furaha iliyo kuu ni ametupa sikio ili tumsikie yeye,
And he knows those who hears him.
na anawajua wale ambao wanamsikia.
Hallelujah.
Haleluya.
And not only knowing them, but knowing them even by their names.
Na si kuwajua tu, lakini hata kuwajua kwa majina yao.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why he spoke to Jeremiah one day.
Ndio maana akamnenea Yeremia mara siku moja na akamwambia,
And he told him, do not say that you are a child.
usiseme kwamba wewe ni mtoto.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
I knew you before you came out of your mother's womb.
Nilikujua kabla hata hujatoka kwa tumbo ya mama yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
This is the same God.
Huyu huyu ndiye huyo Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The God of the prophets.
Mungu wa manabii,
The God of the apostles.
Mungu wa mitume.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
But sometimes we mention the prophets.
Lakini wakati mwingine tunawataja manabii.
You know,
Unajua
the Lord God who created us
Bwana Mungu aliyetuumba sisi
from the beginning until today, even unto the end,
tangia mwanzo hadi leo, hadi kufikia mwisho,
hakuna siku atakapopungukiwa.
gũtirĩ mũthenya akagĩa na ũtingiaru.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mungu hakuna siku atakapokuwa hatarini ya kutaka kuokolewa na sisi. La, la, la. Hakuna.
Gũtirĩ mũthenya Ngai agakorwo
Watine.
egwati-inĩ wa kũhonokio nĩ ithuĩ.
Kwa hivyo Mungu hata kuna siku anahitaji maombi yetu ili aendelee.
Koguo gũtirĩ mũthenya Ngai arabatara mahoya maitũ nĩgetha athiĩ na mbere.
Sisi tunahitaji kuomba kwa sisi kwa sisi ili tuweze kumfikia yeye.
Ithuĩ tũrabatara tũhoe ithuĩ kwa ithuĩ nĩgetha tũmũkinyĩre we,
Tuwe kama yeye alivyo.
tũkorwo ta ũrĩa we atariĩ.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Aha. Mimi huwa wakati mwingine naangalia Mungu.
Niĩ maita mangĩ nĩ ndoraga Ngai,
Maana wakati mwingine huwa anatusihi ati enyi wana wangu, enendeni kulingana na vile nimewaamuru.
nĩgũkorwo maita mangĩ nĩ atũthaithaga atĩ inyuĩ ciana ciakwa thiagai kũringana na ũrĩa niĩ ndĩmwamũrĩte.
Na sababu ya hayo kutuambia hivyo,
Na hena gĩtũmi kĩa gũtwĩra ũguo,
sababu ya yeye kutuambia hivyo ni kwa sababu kuna vile anavyotaka tuenende.
na gĩtũmi kĩa we gũtwĩra ũguo nĩ ũndũ hena ũrĩa arenda tũthiĩ na mbere,
Kuna pale ambapo anataka tufike.
hena harĩa arenda tũkinye,
Kuna kiwango anataka kila mmoja wetu afike.
hena gĩkĩro kĩrĩa arenda o mũndũ akinye.
Hallelujah.
Haleluya.
Na hicho kiwango anataka sisi tufike
Na gĩkĩro kĩu arenda ithuĩ tũkinye
ni ya kwamba sisi tuwe tunafanya kama yeye.
nĩ atĩ ithuĩ tũkorwo tũreka o ta we ũrĩa we ekaga.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Ama maana yetu ya kukutana siku ya Kila Sabato ni nini?
Kana gĩtũmi gitũ gĩa gũkorwo na mũthenya wa Thabatũ nĩ kĩĩ?
Ni tuendelee kuwa kama kubadilishwa na tuwe kama yeye.
Nĩ tũgĩe na gũcenjio na tũkorwo take.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Kama hausikiagi mabadiliko, unasikiaga tu uliambiwa ukujage na wazazi kanisani, lakini husikii mabadiliko.
Angĩkorwo we ndũiguaga ũgĩcenjio, we ũiguaga atĩ ũrerirwo ũkae na aciari no ndũraigua gũcenjia.
You don't feel any change in your life.
We usikii kubadilika kokote maishani mwako,
Ama ulisikia mabadiliko, sasa unasikia hata haina maana, umeanza sasa kudidimia.
kana nĩ ũraiguĩte kwĩna gũcenjia no thaa ici ndũraigua nĩ ũracoka thĩ.
It's better you pray
Ni heri uombe
to continue going up and up.
muendelee kwenda juu na kwenda juu zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Unajua Yesu Kristo yaliyompata
Nowe Jesu Kristo marĩa mamũkorire
ni yale ambayo yalikuwa ya kiwango chake mwenyewe.
nĩ marĩa marĩ ma gĩkĩro gĩake we mwene.
Yanayowapata manabii ni yale ambayo ni ya kiwango chao.
Marĩa makoraga anabii nĩ marĩa me gĩkĩro-inĩ kĩao,
Maana huwa wanapata majaribu.
gũkorwo nĩ makoragwo nĩ magerio.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Tulisikia asubuhi ya kwamba Yesu alifika wakati mmoja akasema, Baba, kama inawezekana uniondolee kikombe, lakini wacha mapenzi yako yatendeke. Kwa hivyo hakutoka hapo, alisimama ya kwamba mapenzi ya Baba yatendeke.
Arũgamĩrĩire ũkiuga wendi wa Ngai wĩkĩke.
Hukuanza vile nimeanza. Alianza kusema
Ambĩrĩirie kuuga
kama ni mapenzi yako niondolee hiki kikombe,
angĩkorwo nĩ wendi waku njehereria gĩkombe gĩkĩ,
lakini kwa ajili ni mapenzi yako wacha tu mambo yaendelee kama jinsi unavyoona inastahili.
no tondũ nĩ wendi waku reke maũndũ mathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Maana yeye alikuwa ni Mungu ulimwenguni.
Nĩgũkorwo we arĩ Ngai gũkũ thĩ.
Na sisi je?
Ĩ ithuĩ
Maandiko yanasema tuombe kila mara ili tusianguke kwenye majaribu.
maandĩko maugaga tũikare tũkĩhoyaga nĩgetha tũtikagwe magerio-inĩ.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Na kwa umbali ambapo tumetoka,
Na kuma ũraihu kũu kũraya tumĩte,
si tunastahili kumshukuru Mungu?
ithuĩ tũtibatiĩ gũcokeria Ngai ngatho.
Hallelujah.
Haleluya.
Hakika tunastahili kumshukuru Mungu.
O ma tũbatiĩ gũcokeria Ngai ngatho.
Hallelujah.
Haleluya.
Kwa sababu kweli ametutoa mbali.
Gũkorwo nĩ atũrutĩte kũndũ kũraihu.
Hallelujah.
Haleluya.
Na kila mmoja anastahili kujua umetoka mbali.
Na ũmwe witũ agĩrĩire kũmenya nĩ umĩte kũraihu,
Na kama hujasikia umetoka,
na angĩkorwo ndũraigua nĩ umĩte,
anza sasa kusikiliza kutoka kwako.
wambĩrĩrie kwĩigua kuma kũrĩ we.
Hallelujah.
Haleluya.
Utatoka kwa njia gani?
Ũkuma na njĩra ĩrĩkũ?
Kwanza kuwa mtiifu kwa lile neno unalolisikia.
Wambĩrĩrie gũkorwo wĩ mwathĩki harĩ kiugo kĩrĩa ũiguaga.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hakika sisi ni wana wa Mungu.
O ma o ma ithuĩ twĩ ciana cia Ngai,
Na kama sisi ni wana wa Mungu, Mungu amesema nini kutuhusu?
na angĩkorwo ithuĩ twĩ ciana cia Ngai, Ngai nĩkĩ Ngai augĩte gĩtwĩgiĩ?
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amesema mambo mengi.
Augĩte maũndũ maingĩ,
Na ndiposa siku hii ya leo, jambo moja ambalo ningewakumbusha,
na nĩkĩo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũndũ ũmwe ingĩmũririkania,
pengine ukiona watu wakikuinukia,
na rĩngĩ ũkĩona andũ magĩgũũkĩrĩra
umeambiwa ya kwamba usijipiganie.
ũkerwo ndũkerũĩrĩre,
Yeye ndiye anayekuja kukulipishia kisasi.
We nĩwe ũkaga gũkũrĩhĩria.
Na hiyo ndio tunaambiwa you wait upon him.
Na hivyo ndio maana tunaambiwa tumngoje yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
Ebu simama siku moja kwa neno la Mungu uone kama Mungu hatatimiza.
Ta mũthenya ũmwe ta nĩ ũrĩ ũrĩũgama na kiugo kĩa Ngai wone kana Ngai nĩ arĩũka.
Jambo linafanywa na wewe unakaa kama usikii, utaona vile Mungu atakavyotenda.
Ũndũ wĩkuona we ũgaikara ta ũtaraigua nĩ ũkuona,
Utasimama hapa na kusema kweli Mungu ametenda.
ũkũrũgama na uge kweli Ngai nĩ ekĩte.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Maana hapa si mambo tu ya kusema.
Tondũ gũkũ to maũndũ ma kuuga,
Huu ndio mwili wa Kristo.
ũyũ nĩguo mwĩrĩ wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Na huu mwili ni mwili wake Na ni lazima utunzwe.
Na mwĩrĩ ũyũ Ũyũ nĩ mwĩrĩ wake na no nginya ũmenyererwo.
Haleluya.
Haleluya.
Na mwenye kuutunza hachoki.
Na ũrĩa ũramenyerera mwĩrĩ ũyũ ndaranoga,
Yeye halali wala hasinzii.
Ndakomaga na ndacũngaga.
Haleluya.
Haleluya.
Jina lake ni Yehova.
Rĩtwa rĩake nĩ Jehova.
Haleluya.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Yeye ambaye hakuacha Eliya,
Ũrĩa ũtatigire Eliya, Elija.
Elijah. Haleluya.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Akiwa amezingirwa na manabii 450.
Rĩrĩa athiũrũrũkĩtwo nĩ anabii mĩrongo magana mana ma mĩrongo ĩtano mũndũ ũmwe
Mũndũ ũmwe kwa andũ a 450.
Kwa andũ 450.
Si kila mtu anaweza ona wao ndio kweli wana ushindi.
Ti o mũndũ ndĩkuona o nĩo marĩ na kũhota ũhotani,
Kwa sababu ni wengi.
Tondũ nĩ aingĩ.
Lakini Mungu haangalii multitude,
No Ngai ndaroraga wĩingĩ, Aroraga ngoro.
anaangalia moyo wako. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Anatazama unyofu wa moyo wako.
Aroraga kũrũngara kwa ngoro.
Hallelujah.
Haleluya.
Ona yo kiri Mũgĩkũyũ. Hallelujah.
Haleluya.
No wĩ Mũgĩkũyũ Mũkristo. Hallelujah.
Haleluya.
Wewe ndũkĩrĩ wa kĩrĩma. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Na akitazama unyofu wa moyo wako,
Na angĩrora kũrũngara kwa ngoro yaku,
naone ya kwamba kabisa wewe unasimama kama mwana wake
na arore one we ũrarũgama ta mwana wake na nĩ ũrabatara, No nginya ahingie.
na unahitaji, ni lazima atimize. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Lakini ukisema wewe ni mwanaume,
No ũkiuga we wĩ mũndũrũme,
ujue hiyo ni kiburi.
Ũmenye kũu nĩ
Ni mwĩtĩo.
Mwĩtĩo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Mungu huinua ambao wananyenyekea,
Ngai ambaragia arĩa marenyihia,
nao anawashusha wanaojiinua.
Na ĩngĩ agacokia thĩ arĩa mareyoya igũrũ.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Unajua tulipokuja,
Nĩũĩ rĩrĩa tũkire,
tulipokuja, sio leo. Tulipokuja
O rĩrĩa tuokire,
tulifikiria tuko na dini ambazo zinatufikisha mbinguni.
O twĩciragia twĩna ndini iria cigatũkinyia matu-inĩ.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Kwa hakika
O maũma
tulifikiria hakika neno ambalo tuko nalo ni la tukupeleka mbinguni,
twĩciragia kiugo gĩkĩ twĩnakĩo nĩ gĩa gũtwara matu-inĩ,
lakini Mungu akaja kwa njia yake ya maajabu.
No Ngai agĩũka na njĩra ciake cia magegania.
Hatukuwa tumejua kutenda dhambi ni nini.
Tũtiamenyaga gwĩka mehia nĩ kĩ.
Tulikuwa tunafikiria kutenda dhambi ni mambo mengine na yale tunasema wenye kunywa pombe, kuvuta sigara na mambo mengine, hiyo tunasema hawa ndio wanatenda dhambi.
Twĩciragia mehia nĩ kũnyua njohi, thigara, twĩciragia mehia nĩ maũndũ ta macio.
Lakini Mungu alipomtuma mtumishi wake,
No Ngai rĩrĩa atũmire ndungata yake,
ndipo tukajua ya kwamba kuasi sheria za Mungu ndio kutenda dhambi.
Nĩho twamenyire gũthiĩ mũgarũ na kiugo kĩa Ngai nĩkuo gwĩka mehia.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Hallelujah.
Haleluya.
Jambo lingine tukajua ya kwamba kubatizwa katika utatu ni kuwa katika hali ya mwili.
Ũndũ ũngĩ tũkĩmenya gũbatithio harĩ ũtatũ nĩ ũndũ wa ũndini,
Nĩ gũthiĩ na njĩra ya mwĩrĩ.
nĩ gũthiĩ na njĩra ya mwĩrĩ.
Hallelujah.
Haleluya.
Nĩ ta kuga Ngai nĩ atatũ
Ni kama kusema Mungu ni watatu
na Ngai nĩ ũmwe, nĩ tuonagio haha mũthenya ũngĩ.
na Mungu ni mmoja, tulikuwa tunaonyesha hapa siku ingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Unajua kila jambo tunalofundishwa inastahili kuwa msaada wetu, tuwasaidie wengine.
Nĩ ũĩ o ũndũ wothe tũbundithagio no nginya ũkorwo wĩ ũteithio witũ nĩgetha tũteithie arĩa angĩ.
Hallelujah.
Haleluya.
Maana kuna wengine hata sasa
Nĩgũkorwo hena angĩ ona rĩu
bado wanaenenda katika njia isiyompendeza Mungu.
No mathiaga na njĩra iria citakenagia Ngai.
Hata wakati mwingine naona wameshindwa na Waislamu,
Ona maita mangĩ nĩ nyonaga nĩ marahĩtũkwo nĩ Aithĩramu,
maana Muislamu wanaamini hivi
nĩgũkorwo Mũithĩramu etĩkĩtie ũũ
ya kwamba kuna Mungu mmoja aliye wa kweli na wa pekee.
Atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũmwe ũrĩ wa ma na ũrĩ wiki.
Lakini wengine wanafikiria kwamba Mungu ni watatu.
No angĩ meciragia Ngai nĩ atatũ.
Wanasema Mungu Baba,
Ũkauga Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho.
Mungu Mwana na Mungu Roho. Na unaona maandiko haisemi hivyo.
Na ithuĩ tũkuona maandĩko matirauga ũguo.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Ndiposa tulipojua ukweli,
Nĩkĩo rĩrĩa twamenyire ma,
tukajua ya kwamba mitume hawakubatizana katika majina matatu,
tũkĩmenya atĩ atũmwo matiabatithanirie na marĩtwa matatũ,
walibatizana katika jina la Yesu Kristo
mabatithanagia na rĩtwa rĩa Jesu Kristo
ili mtu apate ondoleo la dhambi.
nĩgetha mũndũ agĩe na kwehererio kwa mehia.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Na wakati Yesu ilifika abatizwe awe kielelezo,
Na rĩrĩa Jesu ihinda rĩakinya abatithio nĩgetha ahane akorwo e mũhiano,
Yohana alipokuwa karibu kataa,
Yohana arĩ hakuhĩ kũrega.
lakini Yesu akamwambia, jua usikose, usikatae,
Jesu akĩmwĩra menya ndũkarege, nĩgũkorwo ũũ
maana hii inadhihirisha utakatifu wote.
kũronania ũtheru wothe.
Kwa hivyo kubatizwa katika jina la Yesu
Koguo gũbatithio na rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa maĩ maingĩ.
ndani ya maji mengi, haleluya, ni dhihirisho ya kwamba tunafuata ile njia inayofaa.
Haleluya. Nĩ rũri rwa kuonania atĩ nĩtũbuataga njĩra ĩrĩa yagĩrĩire.
Haleluya.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Na ndiposa nikachukua nafasi kwenda tukasoma hayo maandiko na huyu dada mpendwa,
Na nĩkĩo ndoire ihinda rĩu tũgĩthiĩ tũgĩthoma maandĩko mau na mwarĩ ũyũ mwendwa,
na akasema ya kwamba angetaka kubatizwa.
na akiuga na arauga no nginya abatithio.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Unajua ni lazima mtu apate kujua kiini ya kila jambo
Nĩũĩ mũndũ no nginya amenye kĩhumo kĩa ũndũ o wothe
na ajue ni kwa njia gani mambo haya yanayotendwa.
na amenye nĩ njĩra ĩrĩkũ maũndũ maya mekagwo.
Hallelujah.
Haleluya.
Maana hatukai bila mwelekeo.
Nĩ gũkorwo tũtikaraga tũtarĩ na kĩrĩa na kĩĩrĩgĩrĩro.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Wakati ninapotazama katika simu yangu,
Rĩrĩa ndĩrarora thimũ-inĩ yakwa,
huwa natazama na kuona picha zingine, wengine wakisema haleluya, Mungu asifiwe, maana wawili wameongezeka katika ufalme, na saa hizo wako mtoni wakimbatiza nafsi moja ama mbili.
Ndoraga ngona andũ makĩgoca Mwathani makauga haleluya, Mwathani arogocwo. Thaa icio hena arĩa metĩkĩtie kiuga me rũĩ-inĩ magĩbatithio,
Na nasema kweli, hiyo ndiyo njia.
na akauga ĩyo nĩyo njĩra rĩu.
Haleluya.
Haleluya.
Ukisoma katika Yohana 3:23 inasema nini?
Ũngĩthoma thĩinĩ wa Yohana 3:23 ĩrauga atĩa?
Tusomeni pamoja hiyo kidogo.
Tũthomei hamwe, Nĩ kanini.
Yohana 3:23
Yohana 3:23
inasema nini?
Yugaga atĩa?
And John also was baptizing in Aenon near to Salim, because there was much water there, and they came and were baptized.
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa.
There was much water there.
Kulikuwa na maji mengi huko.
Why much water?
Kwa nini maji mengi?
Because baptism
Kwa sababu ubatizo
means it is to bury.
unamaanisha Ni kuzika.
Hebu kwa wale ambao pengine, hebu tuende katika Warumi 6.
Tuthiĩ kũrĩ Aroma 6.
Warumi 6
Aroma 6.
Sijui 2 ama 3. 3 inasema hivi: Know you not that so many of us, as we were baptized in Jesus Christ, were baptized into his death?
6 ĩrauga ũũ.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Therefore we are buried with him by baptism into death, that like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in the newness of life.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
This is teaching us about the whole baptism.
Hii inatufunza kuhusu ubatizo wote.
And when people say that they are baptizing in the name of the Father and the Son and the Holy Ghost,
Na wakati watu wanasema wanabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
they are doing it because they don't know the Word of God.
wanaifanya kwa sababu hawajui neno la Mungu.
Yes, it is written in Matthew.
Ndio imeandika katika Mathayo.
Jesus one time told the disciples,
Yesu wakati mmoja akawaambia wanafunzi,
"Go ye all over the world,
enendeni ulimwenguni kote
preaching the gospel."
mkihubiri Injili.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Enendeni katika ulimwengu wote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe,
Thiĩi thĩinĩ yothe mũkĩhunjagia ũhoro ũyũ kũrĩ kĩũmbe o gĩothe,
mkiwabatiza waaminio katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
mũgĩbatithagia arĩa metĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Baba na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
There are so many things that they are in the Bible,
Kuna mambo mengi yaliyo kwenye maandiko
and the way they are written,
na jinsi yameandikwa
it is not the way that the Lord wanted us to do.
si vile Bwana alitaka sisi tufanye.
He wanted us first to be filled by the Holy Ghost
Alitaka kwanza tujazwe kwa Roho Mtakatifu
and by the revelation of Jesus Christ through the Spirit that comes from Him.
na kwa ufunuo wa Yesu Kristo kupitia ule Roho ambaye anakuja kupitia yeye,
We go as per the Spirit of God.
tunaenda kulingana na Roho wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
For the Spirit gives us the understanding.
Maana Roho anatupa ufahamu.
There are some people who carry the crosses
Kuna watu ambao hubeba misalaba
and they say it is written that you should carry your own cross to be crucified on it.
na wanasema imeandikwa kwamba unafaa ubebe msalaba wako ili usulubishwe kwayo.
But to make the matter worse, they carry a small cross, not like this one. A small cross. Kidogo sana, huwezi sulubiwa juu yake.
Mũtharaba mũnini mũno ndũngĩambwo igũrũ rwaguo.
But if you look the meaning, what Jesus was meaning,
Lakini ukiangalia kile Yesu alikuwa anamaanisha, haleluya,
hallelujah, a carnal-minded person cannot know about it.
mtu wa nia ya kimwili hawezi jua kuihusu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
We pass through other things,
Tunapitia mambo mengine
and it shows that we are on the cross, we are being crucified.
na inaonyesha kwamba tunasulubishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Without complaining, because the old man is dead.
Bila ya kulalamika, kwa sababu mtu wa kale ashakufa.
Hallelujah. And now we are new creatures.
Haleluya. Sasa sisi ni viumbe vipya, kwa hiyo tunafurahia kwa ajili ya hiyo.
So we are happy for that. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Even I was reading about Paul and Silas
Hadi nilikuwa nasoma kuhusu Paulo na Sila
in the book of Acts 16.
katika Matendo ya Mitume 16,
When they prayed for a certain person
wakati walimwombea mtu fulani,
who was I don't know whether he was a witchcraft. Alikuwa mganga kwa.
sijui kama alikuwa mganga, kwa maandiko marauga,
For the Bible says he was making his family, his people to get a lot of money.
alikuwa akifanya watu wake wapate pesa nyingi sana,
And he continued to say, now, hear these people because they are talking about the God of the powerful God from heaven.
Na alikuwa anaendelea kusema, sikizeni hawa watu maana wananenea kuhusu Mungu mwenye nguvu wa mbinguni.
And he continued saying so.
Na akaendelea kusema hivyo.
But one day, by the Holy Ghost, Paul was grieved by those words.
Lakini siku moja, kwa Roho Mtakatifu, Paulo alihuzunishwa na maneno hayo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And when he got grieved,
Na wakati alihuzunika,
he cast that spirit
akaikemea hiyo roho
and it came out of that person.
na ikamtoka huyo mtu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And by knowing so, his relatives were very annoyed.
Na kwa kujua hivyo, watu wa jamaa yake walikasirika sana.
They made Paul and Saul and Silas to be put to prison.
Wakafanya Paulo na Sila wawekwe korokoroni.
But when they were inside,
Lakini wakati walikuwa ndani,
after a heavy beating,
baada ya kuchapwa kukubwa, Hallelujah.
hallelujah, Praise the name of Jesus, Hallelujah, They didn't feel the pain.
Jina la Yesu. Hallelujah. Hawakuhisi hiyo uchungu.
They continued to magnify God and uplifting Him, praising His holy name.
Waliendelea kumtukuza Mungu na kumuinua, wakilisifu jina lake takatifu.
And all even the prisoners were hearing.
Na hata wale wafungwa wengine walikuwa wakisikia.
After prayer, they praised God.
Na baada ya ombi wakamsifu Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
And when they praised God, without bitterness,
Na baada ya kumsifu Bwana bila ya uchungu, Hallelujah.
hallelujah. Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu.
The Lord heard them.
Bwana akawasikia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu.
And he came in a great earthquake.
Na akakuja kwa mtikiso mkubwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
And opened all the gates.
Na akafungua milango yote.
Hallelujah.
Hallelujah.
And all the chains that they were tied with,
Na minyororo yote ambayo walikuwa wamefungwa nayo yote ikakatika.
they all broke. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And by doing so, when the policeman
Na kwa kufanya hivyo, wakati yule askari
woke up and saw whatever had happened,
aliamka na kuona kile kimetokea,
the Bible says he was almost to kill himself.
Maandiko yanasema alikuwa karibu kujiua.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And because the Lord wanted his honor to continue,
Na kwa sababu Bwana alitaka heshima yake iendelee, akatumia mtumishi wake,
he used his servant. He told him, do nothing wrong on your side.
akamwambia usitende jambo lolote kwako wewe,
For no one has got lost.
sababu hakuna aliyepotea, sote tuko hapa.
We are all here. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And that man was convinced to know that this must be a true God.
Na huyo mtu akashawishika kweli, lazima huyo awe ni Mungu wa kweli.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says, hallelujah.
Maandiko yanasema, Hallelujah.
That night, let us read that one.
Huo usiku, Acha tusome hilo neno.
I want you to see the meaning of baptism.
Nataka uone
Si jambo tu la kuchezea.
Nachomaanisha kwa ubatizo, si jambo la kuchezea.
Kama huyo walibatizwa usiku,
Angĩkorwo nĩ abatithirio ũtukũ rĩ,
ina maana kubwa basi.
Ũndũ ũcio wĩna
Huyo ndiye mundu na nyumba yake. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Chapter 16.
Matendo ya Mitume 16.
That one. Iko mbali sana. One. Let us start at 27.
Acha tuanzie 27.
26.
Tuanzie.
And suddenly there was a great earthquake, so that the foundations of the prison were shaken, and immediately all the doors were opened, and everyone's bars were loosed.
20. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
And the keeper of the prison, awaking out of his sleep and seeing the prison doors open, he drew out his sword and would have killed himself, supposing that the prisoners had been fled.
Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia.
You know, if the Lord does something,
Unajua, Bwana akitenda jambo
it is a blessing.
ni baraka,
And the blessings of God are not followed by sorrows.
na baraka za Bwana hazifuatwi na huzuni.
So he could not allow this person to kill himself.
Kwa hiyo hangeruhusu huyu mtu ajiue.
For what reason could he die?
Kwa sababu gani angekufa?
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifa jina la Yesu.
Amen. And 28 says, but Paul cried with a loud voice, saying, do thyself no harm, for we are all here.
Na 28 anasema, ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa.
Then he called for a light and sprang in, and came trembling and fell down before Paul and Silas.
Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila.
And brought them out and said, Sirs, now they are not prisoners. He is calling them sirs. What must I do to be saved?
Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
And they said, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved, and thy house.
Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
And they spake unto him the word of the Lord, and to all that were in his house.
Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wakati huo huo.
Nataka kukuuliza sasa wewe. Ha? Ni wewe ninayo nanenea. Wakagoja mpaka asubuhi saa 3.
Magĩeterera nginya thaa 3 rũcinĩ.
Ni wewe nataka kuambia wewe. Uniambie la ama ndio. Wakagoja mpaka saa 3 wakati jua lilikuwa limechomosha, alafu ndio wakasema waende mtoni wakabatizwe. Ilienda hivyo? Ni wewe nauliza, ilienda hivyo? Ni wewe. Anajua ni nani nauliza. Kwa hivyo silale nisikuulize tena swali lingine. And they speak unto him the word of the Lord, and to all that were in his house. 32.
Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake.
And he took them the same hour of the night, and washed their stripes, and was baptized, he and all his straightway.
Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo.
And when he had brought them into his house, he set meat before them and rejoiced, believing in God with all his house.
Akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu.
This man had seen something.
Huyu mtu alikuwa ameona kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
There is a power that he saw.
Ambazo aliziona
that exceed the power of the governments of this world.
ambazo zimepita nguvu za serikali za ulimwengu huu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
You need to have seen, to have been seen something.
Unafaa kuwa umeona kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
You need to have a testimony that there is something which was not in the denomination that the Lord made me to see.
Unafaa uwe una ushuhuda kwamba kuna kitu ambacho hakikuwa kule kwa dini ambacho Bwana amefanya nione.
Hallelujah.
Haleluya.
Something that I could not see there that the Lord has made me to see.
Jambo ambalo sikuona kule ambacho Bwana amefanya nione.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
What have you seen?
Umeona nini?
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
What have you seen, brethren?
Umeona nini wandugu?
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, one time, Jesus asked the disciples, "Are you also to go?"
Unajua wakati mmoja Yesu aliwauliza wanafunzi, je, nanyi mnataka kwenda?
But they asked him, "It is ni kwako tumeona uzima wa milele.
Lakini wakamuuliza,
It is in you we have seen a life eternal.
ni kwako wewe tumeona uzima wa milele, na ni mahali wapi kwingine tutaenda?
And where else shall we go? Have you seen anything here?
Mmeona chochote hapa?
Je, have you seen anything?
Nimuonete ũndũ wothe gũkũ?
You must have seen something.
Lazima huo umeona kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why we don't remind people every Friday, tomorrow we are gathering.
Ndio maana huwa hatuwakumbushi watu kila siku ya Ijumaa kwamba kesho tunakutana.
Hallelujah.
Haleluya.
You just feel that Sabbath is coming.
Huwa tu unahisi Sabato inakuja.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
There is something different in your life.
Kuna jambo tofauti kwa maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
There is something this man noted.
Kuna kitu huyu mtu alitambua.
Hallelujah.
Haleluya.
Which he had never seen it.
Ambacho hakuwa amewahi kuona.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Tumepiga hao watu na kuwafanya madharau, lakini sasa ndio wameniokoa.
Nitwahũra andũ acio na nitwameka matharau, no rĩu o nĩo mahonokia.
Hallelujah.
Haleluya.
Haiwi hivyo.
Ũndũ ũcio ndũkoragwo ũguo.
Hallelujah. Ni jino kwa jino.
Haleluya. Nĩ igego kũrĩ igego.
Hallelujah.
Haleluya.
Ni jicho kwa jicho.
Nĩ ritho kwĩ ritho.
Hallelujah.
Haleluya.
Lakini upande huu mwingine unaona ya kwamba uliowatendea mabaya bado wanakuokoa.
No mwena ũyũ ũngĩ ũkona arĩa ũrekĩire maũru no marakũhonokia.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And that is the nature of our God.
Na hiyo ndiyo kawaida ya Mungu wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
It is the nature of a true God.
Hiyo ni kawaida ya Mungu ambaye ni wa kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
That makes me to remember Stephen.
Hiyo inanifanya kukumbuka Stefano,
Those who stoned him, he told the Lord, "Father, forgive them.
wale waliompiga mawe, alimwambia Bwana, Baba wasamehe, hawajui wanachokifanya.
They don't know what they are doing." Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus told that man, "Peter, return your sword."
Yesu akamwambia huyo mtu Petro, rudisha upanga wako.
Hallelujah.
Haleluya.
After chopping the ear of a police,
Baada ya kukata sikio la askari, haleluya, akamwambia rudisha upanga wako.
hallelujah, he told him, "Return your sword." Hallelujah.
Haleluya.
I have power to call in heaven.
Niko na nguvu kuitana mbinguni.
Hallelujah. And a full army to come.
Haleluya. Na jeshi kuu lije.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Lisifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, Jesus had all power.
Unajua Yesu alikuwa na uwezo Kwa njia mbaya,
For he came to save the lost.
maana alikuja kuokoa waliopotea.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah. And there we see the mercies of God.
Hallelujah.
Na hapo tunaona huruma.
Na hapo tunaona rehema za Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah. You know, the fullness of God was in his Son.
Hallelujah. Unajua utimilifu wa Yesu ulikuwa ndani ya mwana wake, au wa Mungu ulikuwa ndani ya mwana wake.
Hallelujah.
Hallelujah.
The fullness of God
Utimilifu wa Mungu
was in his Son.
ulikuwa ndani ya mwana wake,
So that we can see God, hallelujah, through his Son who was sent in the world.
ili tumuone Mungu, hallelujah, kupitia mwana wake ambaye alitumwa ulimwenguni.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the God is supposed to be seen in you.
Kwa hiyo Mungu anafaa aonekane ndani yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
So that's why Jesus said, whosoever has seen me has seen my Father who sent me.
Ndio maana Yesu akasema, yeyote ambaye ameniona mimi amemuona Baba yangu ambaye alinituma.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you see the Son, then you have seen the Father.
Ukimwona mwana basi ushamuona Baba, maana hakuna tofauti.
Because there is no difference. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
That's why Jesus could not have asked to any fire from heaven.
Ndio maana Yesu angeitisha moto kutoka mbinguni.
Hallelujah.
Hallelujah.
To consume the enemies.
Uchome wale maadui.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah. But he said, Father, forgive them.
Hallelujah. Lakini akasema Baba wasamehe.
Hallelujah.
Hallelujah.
For they don't know what they are doing.
Maana hawajui wanachokifanya.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we were speaking about baptism.
Kwa hiyo tulikuwa tunanena kuhusu ubatizo.
When this man saw the power of God,
Wakati huu mtu aliona nguvu za Mungu.
hallelujah, and he was shook.
Hallelujah.
He was shaken, hallelujah, by the power of God.
Na akatikiswa. Hallelujah. Kwa hizo nguvu za Mungu akauliza, nitende nini?
He asked, what shall I do? Hallelujah.
Hallelujah.
What should I do to have this salvation?
Ninafaa nifanye nini ili nipate huu wokovu?
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
I believe he was told, repent.
Ninaamini aliambiwa tubu.
Hallelujah.
Hallelujah.
He was first told, repent.
Kwanza aliambiwa utubu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins.
Na ubatizo katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi zako.
Hallelujah.
Hallelujah.
That is the first stage.
Hiyo ndiyo hatua ya kwanza.
Hallelujah.
Hallelujah.
For each and every one of us.
Kwa kila mmoja wetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So if you can stay in the church and you say, I'll never be baptized because I was baptized in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost.
Kwa hiyo kama unaweza kukaa kanisani na useme sitawahi batizwa kwa maana nilibatizwa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wakati utakuja.
Time will come. Hallelujah.
Hallelujah.
And you shall cry.
Na utalia.
Hallelujah.
Hallelujah.
But you shall not be able to make it.
Lakini hautaweza kuifanya.
Hallelujah.
Hallelujah.
You shall not be able to overcome.
Hautaweza kuishinda.
Hallelujah.
Hallelujah.
For the Father knows his own.
Maana Baba anajua walio wake.
Who are his own?
Walio wake ni kina nani?
Those who hear the word and do it.
Wale wanaolisikia neno na kulitenda.
And now we are ready to hear the word of God.
Na sasa najua tuko tayari kulisikia neno
And not just hearing the word, but hearing the word and doing it.
na si kusikia tu neno, lakini kusikia neno na kulitenda.
Hallelujah.
Hallelujah.
When we are baptized, we are buried together with Christ.
Wakati tunabatizwa tunazikwa pamoja na Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
The Lord Jehovah did not die.
Bwana Yehova hakufa.
Hallelujah. The Holy Ghost did not die.
Hallelujah. Roho Mtakatifu hakufa.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is only Jesus who died.
Ni Yesu tu aliyekufa.
And why did he die?
Na kwa nini alikufa?
Because he has taken the body, the flesh of a man.
Ni kwa sababu alikuwa amechukua ule mwili wa mwanadamu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And being in that flesh, he was able to take our sins.
Na akiwa ndani ya huo mwili akakuwa na uwezo wa kuchukua dhambi zetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And that's why he cried one time and said, Eloi, Eloi, lama sabachthani.
Na ndio maana alilia wakati mmoja na akasema, Eloi, Eloi lama Sabakithani.
Hallelujah.
Haleluya.
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniwacha?
Ngai wakwa, Ngai wakwa, nĩkĩ ũndigĩte?
Mwili ndio ulikuwa unalia.
Mwĩrĩ nĩguo warĩraga.
Kwa maana gani?
Nĩkĩ?
Flesh and blood cannot inherit the kingdom of God.
Damu na nyama haziwezi karithi ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And because he came as a seed, hallelujah, that seed could first die.
Na kwa sababu alikuja kama mbegu. Haleluya. Hiyo mbegu lazima kwanza ingekufa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So that it may have many seeds.
Ili iwe na mbegu nyingi.
Hallelujah.
Haleluya.
Mbegu ikipandwa, mwalimu alituambia wa sayansi ya kwamba kwanza hufa,
Mbegu yahandwo, mwalimu wa sayansi agĩtwĩra yambaga gũkua
halafu inarudi inamea.
nĩguo ĩcoke ĩmere.
Ikiwa miti sasa inakuwa na branches, inazaa mbegu, miti mingi, yani mbegu nyingi.
Ĩ mũtĩ ĩkagĩa na mathangũ nĩgetha ĩrute mbegũ nyingĩ.
Mbegu, hallelujah.
Haleluya.
Hata maharagwe hupandwa ikiwa mche mmoja ama mbili ama tatu, lakini baada ya kukua inakuwa nyingi.
Ona mboco cihandagwo cigĩrĩ kana ithatũ, no ciakũra cigakorwo ciĩ nyingĩ.
Na hivyo ndivyo tulivyo sasa.
Na ũguo nĩguo ithuĩ tũrĩ rĩu.
Hallelujah.
Haleluya.
Ndiposa Yesu lazima angekufa.
Nĩkĩo Jesu no nginya angĩakuire.
Petro akitaka kumkataza akamwambia, rudi nyuma yangu Shetani.
Petro ageria kũmũgiria akĩmwĩra, coka thutha wakwa Shaitani,
Maana hakujua mpango wa Mungu ulikuwa nini tangia mwanzo.
nĩgũkorwo ndamenyaga mũbango wa Ngai ũrĩ warĩ ũrĩkũ kuma kĩambĩrĩria.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Yohana akitaka kubatiza Yesu, akitaka kukataa,
Yohana akĩenda kũrega gũbatithia Jesu,
akamwambia usifanye hivyo, maana hii ndiyo inathibitisha haki yote, inadhihirisha haki yote, ukinyanagiria uthingu wothe.
akĩmwĩra ndũgeke ũguo, gũkorwo ũndũ ũyũ nĩguo ũronania ũkinyanagĩria ũthingu wothe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
John did not know what he was doing
Yohana hakujua kile ambacho alikuwa akifanya,
because he was doing against that which is the will of God.
maana alikuwa anatenda kile ambacho ni kinyume ya mapenzi ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Peter, when he was telling Jesus, do not go and be killed,
Petro wakati alikuwa anamwambia Yesu usienende na uwawe,
he did not know the will of God.
hakujua mapenzi ya Mungu.
Hallelujah. He did it unknowingly.
Hallelujah. Alitenda bila ya kujua.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because hakukuwa na Mungu mwingine duniani ila tu huyu amekuja kuwakomboa wake walio wake.
Gũkorwo gũtiarĩ na Ngai ũngĩ thĩ o tiga ũyũ wokire gũkũra arĩa ake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu.
But when he was filled by the Holy Ghost,
Lakini wakati alijazwa na Roho Mtakatifu,
being filled with the Holy Ghost and having boldness, in Acts 4, he asked, tell me, who am I, are we to, whom are we supposed to, sisi tunastahili kumtii nani?
akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu na akiwa na ujasiri, katika Matendo ya Mitume 4, akauliza, niambieni, No ithuĩ twagĩrĩire kũmũhe gĩtĩo?
Are we supposed to obey God or men?
Twagĩrĩire gũtĩĩa Ngai kana andũ?
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
A person who have reached there is ready to even to die.
Mtu ambaye amefika hapo ako tayari hata kufa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell me, you people of Nakuru, whether it is man or God.
Niambieni enyi watu wa Nakuru, kama ni mtu ama Mungu.
Hallelujah. Are we going to follow man or God?
Haleluya. Je, tutamfuata mtu ama Mungu?
Hallelujah.
Haleluya.
And when we say God, it is following his words, his scriptures, his Holy Ghost.
Na wakati tunasema Mungu ni kufuata kazi yake, neno lake na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because God is a spirit.
Maana Mungu ni roho.
Hallelujah.
Haleluya.
God is the word that we hear every Sabbath.
Mungu ndiyo neno ambalo tunasikia kila Sabato.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And if you obey the word of God, hallelujah.
Na ukitii hilo neno la Mungu, haleluya,
For flesh and blood cannot obey the word of God.
maana damu na nyama haiwezi ikatii neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
We know we have the Spirit of God, the Spirit of truth.
Tunajua tuna roho wa Mungu, Roho wa kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Request all of you,
Kwa hiyo nawasihi nyote,
even you who is sleeping, we can all wake up and welcome the word of God.
Hata wewe ambaye umelala unaweza ukasimama tulikaribishe neno la Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Kila jambo linalotendeka.